Yes. E bana, ikiwa ni siku ya pili tangu Nay wa Mitego alipoachia ngoma yake mpya, ngoma ambayo ameipa jina la Rais wa Kitaa, ngoma ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, na vile vile ni ngoma ambayo ameongelea uhalisia wa maisha ya Mtanzania sasa hivi. Amegusia vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea sasa hivi hapa nchini Tanzania, ikiwemo swala la tozo. Ameongea mambo mengi sana ambayo yanahusu nchi ya Tanzania. Na of course ngoma imepokelewa vizuri sana na watu, na nimeona comments za watu wengine wakimpongeza, na mmoja wa watu ambao ameweza kumpongeza ni rafiki yake Roma Mkatoliki ambaye yupo Marekani, na vile vile tumeona Mange Kimambi na baadhi ya wengine wakimpongeza, lakini pia tumeona watu wengine wakiponda, na mmoja wa watu ambao waliweza kuponda ni Karima Story. Nakumbuka pia Nay wa Mitego akaenda akamchamba Karima Story pale kwa sababu aliongea kitu ambacho nadhani kilimkera pia Nay wa Mitego. Sasa ikiwa bado ngoma inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho Nay wa Mitego kimemkera sana kupitia Instagram account yake na ameweza kushare ni kile ambacho mwigizaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Steven Nyerere alienda kwenye Instagram account yake na akaandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na Nay wa Mitego, kidesign kama alikuwa anamshauri Nay wa Mitego achane na muziki ambao anaofanya, afanye muziki ule ambao utaweza kumuingizia pesa. Labda Steven Nyerere alimaanisha kuwa labda muziki ambao Nay wa Mitego anaofanya hamuingizii pesa, sijajua. Lakini Steven Nyerere aliandika ujumbe mrefu, ujumbe ambao ulisomwa na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii na comment zikawa nyingi sana. Kidizani kama ule ujumbe uliwagusa watu wengi, haswa mashabiki pia ambao wanafuatilia muziki wa Nay wa Mitego na kile ambacho yeye alikiimba. Na nimeona watu wengi wakimchamba Steven Nyerere kwa kile ambacho yeye amekiandika kuhusiana na Nay wa Mitego. Hebu kwanza tusome ujumbe ambao Steven Nyerere ameuandika hapo, pia udondoshee comment yako na uniambie unadhani ni sawa kwa kile ambacho Steven Nyerere alikiandika kuhusiana na Nay wa Mitego. Hebu tusome wote hapa. Steven Nyerere ameandika, Nay wa Mitego, kwanza nikupongeze kwa nyimbo nzuri na mashairi yako mazuri, na hukuanza leo, kitambo sana, na kizuri zaidi unasimama na unachokiamini, ni jambo zuri sana. Hakuna binadamu anaweza kumpangia binadamu mwenzie nini cha kufanya, lakini kama unampenda na kumkubali unaweza kumshauri kwa faida yake ya kesho na kesho kutwa. Mimi ushauri wangu kwa kipaji chako alichokupa Mungu, ungeweza kufanya nyimbo za kuingiza hela na kufanya ukaitwa kwenye show mbalimbali. Nadhani ungetusua sana, maana una uwezo mkubwa sana wa kuimba. Ni muda sasa ungeimba mashairi ambayo kila kona, kila baa, kila mtaa unasikia nyimbo mpya kutoka kwa Nay wa Mitego. Ukiingia disco zote ni shida kuliko hizo nyimbo zako za harakati ambazo faida yake ni matatizo na watu. Lakini nikifikiria mbali kabisa na imani mrako unahitaji fedha ili kufanikisha malengo yako kama kijana, kufikia ndoto zako. Haikatazi kuwa mwanaharakati, lakini mwanaharakati mzuri ni yule ambaye ameshajidhatiti kwa kesho yake kutokuyumba hata kitokee kitu chochote. Afrika wanaharakati sio wengi kihivyo, lakini ukiwatafuta kwa taifa kama letu hatuna wanaharakati wa kweli, wengi wagaganja na wengine wanaweza kutumia watu kwa faida zao binafsi. Natambua taifa letu limewajengea wananchi wake uhuru wa kusema, lakini kumbuka baada ya kusema, ndugu yangu Nay, rudi kwenye zile nyimbo zako zilizokufanya uwe Nay na kukuingizia kipato na show za kumwaga. Zilikufanya kila kona na redio wanapiga nyimbo zako. Bana Steven Nyerere ameendelea kuandika ujumbe mrefu sana na anaendelea kwa kusema,
Achana na hizo nyimbo za Twitter na Instagram, pongezi nyingi na wanasiasa, lakini ukiangalia pongeza nyimbo na kipato ulichokiingiza kupitia nyimbo hizo ni vitu viwili tofauti. Bado na imani nawe sana sana sana, na natambua una uwezo mkubwa na mchango mkubwa kwenye sanaa ya Tanzania. Basi ni muda sasa wa kuungana na serikali ya awamu ya sita kupaza sauti ya maendeleo na si kukebehi. Natambua kipaji chako, lakini kwa nyimbo hizi kwa nchi za Afrika kukuingizia kipato bado sana sana. Ni ushauri wangu tu, kama unaweza kustuka stuka. Njoo tujenge taifa kwa umoja na mshikamano wetu. Natamani ukapiga nyimbo kama wanaopiga wenzako, maana uwezo huo unao tena mkubwa sana, na kipaji hicho cha kusikilizwa unacho. Kinashindikana ni nini kuingiza mkwanja? Bana Steven Nyerere ameandika ujumbe huo mrefu sana kupitia Instagram account yake akimshauri Nay wa Mitego kuhusiana na aina ya muziki ambao yeye anaufanya, na kama ambavyo umeona hapo na kama ambavyo tumesoma wote kwa pamoja, Nay wa Mitego na amini Steven Nyerere anamwambia Nay wa Mitego kuwa Muziki ambao unaufanya unaweza usimuingizie kipato kama ambavyo angefanya aina nyingine ya muziki kama ambavyo wanafanya wenzake weusi labda na wasanii wengine wengi wa kuimba na kurap. Bana, ujumbe huu umezua mjadala mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana wameongelea, comment zimekuwa nyingi sana. Wengine walienda wakamchamba Steve Nyerere kwa ujumbe ambao yeye ameandika kupitia Instagram account yake. Lakini pia watu wengi walikuwa wakisubiri majibu, walikuwa wanatamani kusikia Nay atajibu nini, kwa sababu Nay si mtu wa kukaa kimya. Nay akiona jambo basi lazima ataliongelea, na haswa kama hivi ambavyo ujumbe huu umeandikwa haswa ukimlenga yeye. Nilikuwa najua tu lazima Nay lazima atatia neno, lazima atajibu, au sio? Sasa kama ambavyo unamjua Nay wa Mitego sio mtu wa kukaa na kitu moyoni. Nay naye akaenda kwenye Instagram account yake na akaandika ujumbe ambao ulionyesha kumjibu Steve Nyerere, na of course naye ameandika kitu ambacho Watanzania wengi walikuwa hawakijui kile ambacho kilikuwa kikiendelea nyuma baina ya Nay wa Mitego pamoja na Steve Nyerere. Nay wa Mitego ameandika hivi: kiukweli kabisa sikutaka kujibu chochote kwa sababu watu wamesha kujibu kwenye posti yako. Steve, mimi na wewe ni watu wawili tofauti. Mimi ni mwanamuziki, ndo kazi yangu, nilichagua kufanya aina hii ya muziki unaowasemea na kuwatetea wananchi since day one. Na ndio muziki uliofanya nikawa Nay wa Mitego na naridhika na ninachokipata. Nasema hivi kwa sababu hii ni mara ya tatu sasa unanifuatilia. Kila nikitoa wimbo haswa ninawasemea wananchi. Sijui ni kwa faida gani na unataka kumfurahisha nani. Nilipotoa wimbo wa Alisema uliposti kama ulivyoposti jana na maneno yako yanayofanana, na haikutosha ukaenda kumshauri kiongozi mmoja ambaye alikuwa mshikaji wako kwamba eti huyu Nay asiwe anaimba hizi nyimbo nitekwe kama alivyotekwa Roma. Nilikaa kimya but naona umezidi sasa. Kwa usalama wangu nimeona niseme cause huna nia nzuri na mimi. Afu akamalizia na hashtag rais wa kitaa. Sasa kwa hiki ambacho Nay wa Mitego amekiandika kupitia Instagram account yake, inaonyesha kuna kitu ambacho kipo behind, kipo nyuma ambacho labda watu hawakijui kuhusiana na wawili hawa. Hebu ukisoma statement yake ya mwisho hapa anasema, nimeona niseme hivi kwa usalama wangu kwa sababu hajui kile ambacho kitaendelea mbele. Bana, story hii imekuwa kubwa sana na kila mtu ameongelea, na jinsi ambavyo Nay wa Mitego amejibu inaonyesha kuna kitu ambacho kinaendelea behind ambacho watu wengi hatukijui, labda mimi sikijui na hata wewe pia haukijui, zaidi ya hawa wawili Steve Nyerere pamoja na Nay wa Mitego. Nay wa Mitego hapo mwishoni mwishoni, kama umesoma vizuri, anasema kuwa nimeona niseme hivi kwa ajili ya usalama wangu. Okay, bana, mimi nataka udondoshe komenti yako na uniambie unadhani nini ambacho kinaendelea baina ya hawa watu wawili, na ngoma ya Nay wa Mitego umeisikiliza, unaipa asilimia ngapi? Na ujumbe wa Steve Nyerere pia umeusoma, ni kitu gani ambacho umekinote kwenye ujumbe wa Steve Nyerere? Hebu dondosha komenti yako hapo chini uniambie. Bana, kitu ambacho naendelea kukukumbusha ni kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo tutakuwa tukikuwekea kupitia YouTube channel yetu, na vile vile usisahau kumkumbusha na mwenzio wa subscribe ili aendelee kupata habari zote ambazo tutakuwa tukikuwekea karibu. Mimi naitwa D Baisa, until next time. Bye bye.